Lakini kama unavyoona kwenye majukwaa, hata rais mwenyewe anapongeza RUWASA tunafanya kazi. Ni kwa maana ya sisi mameneja wa wilaya tuko makini kuhakikisha kazi ya Mheshimiwa Waziri na mameneja wetu wa mkoa waliotuagiza tunaitekeleza kwa makini. Lakini mpaka sasa hivi tukienda kwenye kwa maana ya huduma ya upatikanaji wa maji katika wilaya yetu ya Tarime, mpaka sasa hivi tuko kwenye asilimia 73.3 ya huduma ya maji, kwa maana ya kwamba tunazalisha lita milioni 8.7 ndio uzalishaji tulionao, lakini mahitaji ni milioni 11.9 ndio mahitaji ya maji ambayo yapo wilayani Tarime. Lakini tuna miradi mbalimbali ambayo tunaitekeleza sasa hivi kwa mwaka wa fedha huu ulioisha wa 20 21, 22 ni takribani bilioni 5 za fedha ambazo tumezipokea, ambao tumetekeleza miradi kadha wa kadha na imeshakamilika. Baadhi ya miradi ambayo haijakamilika ni miradi minne, ikiwemo mradi wa Nyamongo ambao unahudumiwa na fedha za CSR na milioni 998 ambao tunategemea kukamilisha mwezi huu, mwezi wa 12 tarehe 30. Kwa hiyo miradi yote mingine mitatu ni ya P4R. Tuko kwenye asilimia 80 miradi yote. Tunachosubiri sasa hivi ni umeme tu. Umeme ukifungwa na TANESCO maana yake tunaruhusu huduma ya maji. Hiyo ni kwa bajeti ya mwaka uliopita wa fedha 21 22. Lakini pia kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha 22 23 tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri wa Maji. Wametutengea pia fedha bilioni 4.5 ambazo zitaenda kutekeleza miradi kadha wa kadha ili kuhakikisha tunaboresha miundombinu na huduma ya maji katika wilaya yetu ya Tarime. Kwa hiyo tunawapongeza sana, na sisi lengo letu mpaka kufikia 2025 tuwe tumeshafika ile asilimia 85 au zaidi ya asilimia 85. Ndio lengo letu kubwa, na tunawashukuru sana Mheshimiwa diwani wanatupa ushirikiano mkubwa sana pamoja na watendaji wa kata na Mheshimiwa DC tunampongeza sana, maana anatupa ushirikiano sana pale ambapo tunakwama, yuko bega kwa bega na sisi. Ndio maana Mheshimiwa DC ukimuuliza miradi ya maji anaifahamu kama mimi ninavyoifahamu meneja, kwa sababu tuko karibu naye na kila mara anafuatilia. Kwa hiyo tunamuomba aendelee kutufuatilia hivyo hivyo, maana push yake na ukaribu wake sisi tunatupa nguvu ya kufanya kazi. Ndio maana sisi tunasema ukienda Mheshimiwa Rais yeye anasema na waziri wa maji ni kumtoa ndoo mama kichwani, lakini ukija kwenye RUWASA makao mkuu wao wanasema mwenye maji bombani, lakini sisi RUWASA Tarime tunasema palipo na watu lazima maji yafike, tunatekeleza kwa vitendo. Kwa hiyo sisi tunaamini palipo na watu lazima maji yawepo. Ukituambia sisi RUWASA Tarime kwamba kuna sehemu hakuna maji, tutakushangaa wakati kuna watu. Na sisi Mungu katuumba kwa mfano wake. Kwa hiyo hatuamini kama Mungu anaweza akapeleka watu sehemu hapo kusiwe na maji. Asante sana, nashukuru sana.
Pengine kuna swala la uharibifu wa kuhujumu miundombinu ya maji. Pengine nyinyi kama RUWASA mnatoa wito gani kwa jamii au mnashughulikiaje watu ambao wanahujumu miundombinu ya maji?
Kuna swala kubwa, changamoto kubwa sana ya watu kuhujumu miundombinu ya maji. Na mara nyingi kuna mwingiliano wa kisiasa hapa. Kuna wale ambao unakuta ni mpinzani aidha wa chama tawala au chama pinzani kutaka kumwangusha yule ambaye anaongoza kwa sasa. Kwa hiyo anahamasisha kikundi fulani kuharibu miundombinu ya maji. Ili sisi tunashirikiana vizuri sana na jeshi la polisi pamoja na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambao ni DC, na anatupa ushirikiano mzuri sana. Tukimpelekea analisolve kwa wakati, na tumepeleka watu kadha wa kadha kwenye jeshi la polisi na wanatupa changamoto nzuri wa elimu.
Kuna ile dhana ya jamii kuona kwamba miradi ya maji ni ya serikali siyo yao, na wanaanza kuihujumu. Pengine hilo mnalishughulikiaje ili kuondoa dhana hiyo kwenye vichwa vyao?
Kwanza tunaipongeza sana serikali kwa kuanzisha RUWASA kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mwaka 2019, kuitoa miradi ya maji kwenye serikali ya kijiji kuja kwenye vyombo vya utumiaji maji kwa maana ya CBUSO. Hii mwanzoni ilikuwa inatupa changamoto sana, lakini kwa sasa watu wameshaelewa jukumu lao wananchi ni kudai huduma ya maji, sio kung'ang'ana na miradi. Kwa hiyo kidogo hiyo tunashukuru Mungu, elimu ambayo tunaendelea kuitoa wananchi wetu wameelewa vizuri. Kwa hiyo Tunashukuru kwa hilo.